Huyu Mheshimiwa Khalwale wakati wametushinda kura, nikakuja pale nimempata bunge. Unajua Khalwale amekuwa bunge miaka mingi sana. Sasa kitu ilifanyika hiyo wiki ya kwanza tu, Mheshimiwa Wetangula akachaguliwa kama speaker wa National Assembly. Na unajua nikiwa katibu mkuu wa chama cha ODM tulikuwa tumevurugana sawasawa na hawa rafiki zetu wa NASA hawa kina Weta, kina Muda na kina Kalonzo. Sasa mimi nimekaa pale Senate nauliza Khalwale, mwana wewe kanyolile ndebe, tunaweza enda tumsalimie tumwambie congratulations. Nauliza huyu Weta, nikienda peke yangu kumwambia congratulations hata anaweza nifukuza ama nimwagie chai. So wewe kama mzee Khalwale, si unipeleke tuende kwa ofisi ya Weta, na siendi kufanya mambo ingine, naenda kumwambia congratulations peke yake alafu tutoke. Tukaenda na Khalwale akanipeleka kama mzee. Sasa Weta vile alituona kwanza, ameniona nimeingia hapo, lazima anionyeshe yeye ndio mdosi, si ndio? Ako tu hapo, oh, nini hii Sifuna anatafuta nini hapa? Khalwale ndio mzee alikuwa ananizungumzia kwa mzee mwenzake, anamwambia huyu kijana hata hana ubaya, tumekuja tu hapa tuseme congratulations kwa sababu mmoja wetu akipata sisi wote tumepata. Mnanielewa nyinyi? Bwana Weta alifungua faili yangu. Khalwale izia. Weta alifungua faili yangu. Weta ako na roho mbaya. Kila matusi umeshawahi kumtusi, aliandika chini, anakumbuka mpaka tarehe. Akaanza, siku ile Sifuna tulikuwa sijui wapi, ulisema hii ukasema ai, nikasema umwami, hata hiyo sio hiyo imenileta hapa. Nina bahati sana Khalwale alikuwa hapo. Hiyo mkutano ingeharibika, haki ya Mungu. Because jamaa alinisomea mashtaka mpaka nikasikia mimi mwenyewe tu nijipee hukumu, nijifunge tu nikienda nikitokanga. So Khalwale huyu mlikuwa mnatuona yeye akiwa anatetea serikali. Tunaenda na yeye Citizen TV asubuhi. Yeye anaenda kutetea William Ruto, mimi naenda kutetea watu yetu ya ODM na upinzani. Lakini uzuri ya huyu Khalwale, Khalwale hawezi kutetea kitu ambaye yeye mwenyewe anajua ni mbaya. Huyu ilifika mahali tukaanza kukubaliana na Khalwale pole pole tu. Naambia Khalwale, watu wangu wa Nairobi wanasema hii kitu inaitwa SHA haifanyi, na Kakamega wanasemaje? Anasema Sifuna kuna shida mahali. Vile alianza kuongea tu polepole, na alikuwa anasema kwa niaba yenu nyinyi wenyewe, kwa sababu Khalwale huyu ni mtu akichukua msimamo hajali ni nini itamfanyikia, yeye atasema ukweli wake na ukweli wa wananchi wa Kakamega. Huyu Khalwale ameumizwa sana kwa sababu ya kutetea nyinyi. Mimi niliona Khalwale huyu akinyolewa. Unajua yeye alikuwa kiongozi wa walio wengi pale kwenye Senate, akatolewa mara moja. Khalwale, there's one thing you don't know. Siku ile niliona wewe umenyolewa, yangu nilitia maji. Juu nilijua. Unajua kajua huku kwetu tunawekanga kitu inaitwa mahanga, inaishi pia na kuku. Hakuna ugonjwa inashika kuku itawacha lihanga. So nilijua tu Khalwale vile amenyolewa, hata mimi nikuwe tayari. Nilikuwa najua yangu inakuja. So Mheshimiwa Khalwale, mimi nataka kukupa moyo. Nikuambie kwamba kwa sababu wewe ni a true representative of the people who voted for you. Kila wakati unawakilisha maoni yao. Hawa wananchi watasimama na wewe katika azma yako ya mwaka 2027. Na kwa sababu Mungu anafanya miujiza yake, tumejipata tunatembea pamoja na Khalwale. Unajua sikuwa najua ati siku moja tutakuwa timu moja, Mheshimiwa Khalwale. Nataka kukuombea na wewe kwamba katika safari yako ya 2027 Mungu afungue njia zake. Na tulikuwa na Khalwale hapa wiki mbili ambazo zimepita. Khalwale hosted us hapa kama wanalinda mwananchi, na tulikuwa na mikutano mizuri sana hapa. Ulinipatia ng'ombe hapa, ilikuwa kubwa mpaka tulipofikisha huko nyumbani ilibidi tuijengee nyumba yake. Zetu za huko Bungoma hazifikangi hiyo size. It was a big honor, Mheshimiwa Khalwale. Tumeijengea nyumba yake, inaishi peke yake hapo, na nimeambiwa haisumbui hizo zingine, lakini majirani wanakuja wanatafuta hiyo mbegu sana. So nataka nikutakie mema ndugu yangu. Mimi nataka ni